Naitwa Renalda Kisinga, naimba sauti ya pili. Ninafurahi mmekuja kutusalimia na kutuona, tunashukuru sana. Haya matamasha tumeshayahudhuria, siwezi kumbuka ni mara ngapi, lakini Yesu ni mwema, matamasha ya Yesu Ekaristi juzi hapa Msimbazi, mara nyingi kwa kweli tumeshahudhuria kidogo, angalau sio uzoefu sana, lakini tunamshukuru Mungu, tunajitahidi, tunaweza, na wengi wanatufuatilia, wanatupenda. Basi ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu.
Unafikiri kwa nini watu wengi wamekuwa wakiwapenda sana nyie kwaya yenu?
Nafikiri ni watu wako wanajituma, yani tunaimba kwa kumaanisha, watu wengi wakielekezwa wanaelewa, alafu wanakuwa na bidii hata kwenye mahudhurio. Tukijipanga, tukitaka kufanya kitu tunajitahidi, tunaweza. Kwa hiyo hata kanisani tunataka tufanye ibada, yani tunaimba kwa kumaanisha, sio tunafanya watu wafurahie, lakini tuna kutoka rohoni. Na wengi tunaambiana tuimbe jamani, kutoka rohoni kabisa, ili mtu ikuguse, uwe na hofu ya uimbaji, uzuri mahudhurio, ili tuweze kufanya vizuri. Na tunafanya vizuri kwa ajili ya sifa na utukufu, wala sio kwa ajili ya kufurahisha binadamu. Ukiimba vizuri unasali mara mbili, na ili usali mara mbili inabidi ujitahidi basi ili uimbe vizuri. Ni hilo tu.
Sawa, wewe una muda gani tokea umejiunga na hii kwaya?
Sawa, mimi nimejiunga hii kwaya 2018. Nilikuwa naimba kwaya Mtakatifu Cecilia Dodoma Mpwapwa, nikaenda nikaimba Madaba ya Agustino, sio muda mrefu baba akastaafu, ndo tukaja hapa. Kwa hiyo nimeingia 2018 mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu, sijawahi kuacha wala nini, naendelea kumtukuza Mungu.
Sawa, kwa hiyo ni mzoefu katika uimbaji. Sasa mnawaahidi nini waamini wa kanisa lenu kuelekea siku ya tamasha?
Tunamshukuru Mungu, tunajitahidi, tunaendelea kufanya mazoezi, tunataka tufanye vizuri, yani tusishuke, tuendelee kuwa kwenye ile kiwango chetu kile kinacho kizuri cha kuwafanya watu tuendelee kutupenda na kutusikiliza, kufikisha ujumbe wa kumtukuza Mungu kwa uimbaji. Kwa hiyo tunazidi kumwomba Mungu tufanye angalau tuende vizuri zaidi kulikoni kwa kwingine, angalau leo mwaka huu tuende vizuri zaidi.